Mjomba, habari za saizi mjomba?
Naam. Salama. Hali vipi mjomba?
Mjomba salama. Mjomba samahani, nimekuja hapa kwako asubuhi na mapema, ila kwa lengo zuri tu, ili mimi mwanao nijifunze na nitambue vitu vingi kutoka kwako mjomba.
Ni sawa. Sawa sawa. Sawa.
Ila mjomba, kuna vitu ambavyo kila siku ya Mungu vinanifanya mimi nijiulize na niwaze sana. Vinachekesha lakini mjomba.
Naam mjomba.
Mjomba, nimefuatilia nimefuatilia lakini nimeshindwa kutambua.
Ndio.
Mjomba, wanawake ni wakina nani? Nikisema mwanamke nagusia kwenye mahusiano mjomba. Kwa nini mjomba?
Sawa mjomba. Naam.
Sijawahi kumuelewa mwanamke na sijawahi kuelewa mahusiano na sijawahi kuelewa mahusiano ni nini na mwanamke anafanya nini kwenye mahusiano.
Naam mjomba. Sawa mjomba. Naam mjomba. Naam mjomba.
Sasa nachotaka kutoka kwako mjomba, nijue ni kwa nini mwanamke unakuta hana kipato, mmewe hana kipato, lakini ni bingwa kurejesha marejesho yote hata kama ana vikoba 12.
Naam mjomba.
Yaani yuko kwenye sakosi ya mtaa huu, kwenye sakosi ya mtaa huu, kwenye sakosi ya mtaa huu na anapata marejesho, ila anaitoa wapi?
Naam mjomba. Unashangaa kwa hilo?
Nashangaa mjomba.
Wanawake wametugeuza sisi wanaume vitega uchumi.
Vitega uchumi.
Naam, sisi ni vitega uchumi vyao. Kwa mfano sisi wanaume, sio kwamba hatujui tabia za wake zetu au tabia za wanawake zetu. Wanawake wengi sasa hivi, mwanamke mmoja unakuta yupo kwenye sakosi zaidi ya 5 na kazi hana, na marejesho wanapeleka vizuri. Kiukweli wanaume kwa sasa tunaumia, lakini unakuta mwanamke anarejesha marejesho vizuri na anaaminika. Ni kwa sababu gani? Mwanamke anakuta ana wanaume zaidi ya wanaume 5 mpaka 6 mpaka 7 mpaka 10, mwanamke huyo huyo. Kiukweli wahenga walisema au watu wazima walisema, ukikuta wawili wamezeeshana, ina maana mmoja akakubali kuwa fala au mjinga. Kwa nini? Na yeye ni mwanaume huyo. Ukimchunguza mwanamke kwa kina, huwezi ukakaa naye, kwa sababu ukitumia akili zako vizuri wewe mwanaume huwezi kukaa na mwanamke. Lakini kwa nini umeamua paka mzeeshane? Umekubali kuyafumbia macho ya mwanamke. Lakini wanaume sio kwamba eti hatuyajui, mengine tunayajua. Tumeamua tu tufanye, tuishi, twende. Mwanamke
Okay mjomba, kwa kusudi lako nataka kuniambia kwamba mwanamke anaweza kamiliki wanaume zaidi ya watatu na bila shaka yoyote
na paka 10,
mpaka 10,
paka 10 mwanamke.
na anaweza kuwahudumia vizuri tu.
Naam,
Kwa somo la leo mjomba limenitosha, nikatafakari ulioniambia, na siku nyingine nitarudi kwa ajili ya swali jingine.
ndio sawa.
Nataka nielekee kwa babu kule sasa hivi, na yeye nikamdodose vichembe chembe vidogo tu ambavyo nahitaji kujua kutoka kwake.
Naam,
Mjomba, nashukuru sana, asante sana mjomba.
asante sana.
Ah, baba, naona nafundisha vijana baba hapa.
Eh, ndio naona
Ndugu zangu, mambo, munipishe kidogo niongee na baba, kuna mambo nataka tuzungumze, si ndio hivyo? Samani lakini seti naongea kidogo tu na baba, tunayajenga hapa. Shikamoo baba.
Baba, mjukuu wangu, hujambo?
Nimefurahi sana baba kukukuta hapa.
Na mimi nashukuru, karibu sana.
Nimekuta unafundisha fundisha vijana bao, nimependa sana.
Ndio hivyo wazee tulivyokuwa zamani.
Baba, kwa nini mlikuwa mnapenda bao kwenye ujana wenu?
Tulikuwa tunapenda bao kwenye ujana wetu ili kuepusha mambo ya jikoni,
Baba, ukisema mambo ya jikoni unamaanisha nini?
kwa sababu mambo ya wanawake nyumbani ni magumu. Kwa hiyo mnapokuwa huku na wazee wenzio, ina maana mnapanuana mawazo, ili mambo ya nyumbani hutakiwi ukayajua yanaendelea namna gani.
Ndio. Aha. Kumbe ulikuwa unacheza bao ili mjifariji na muondoe stress kichwani.
Eh,
Ah, baba, wazee wa zamani mkawa mna akili nyinyi.
ndio hivyo busara na sisi tulifundishwa na wazee wetu.
Ila baba, nimekuja hapa kwa mambo machache ambayo nataka niyajue kutoka kwako.
Eh,
Unajua sisi ni vizazi vya digitali, yaani watu wa smart digital. Na nyinyi kidogo wazee mlikuwa mna busara na mnajua mambo mengi sana.
kweli
Na nyinyi ndio watu wa kuuliza.
na mimi nashukuru.
Baba, nifanye nini Ili mahusiano yangu au sisi wana digitali yaweze kudumu? Kwa sababu 90% kabisa mahusiano yetu yanawahi kuvunjika. Unakuta mtu uko kwenye mahusiano wiki mbili tu, mahusiano yanakatika.
Yanakatika.
Sasa nifanye nini ili mahusiano yangu yaweze kudumu baba?
Mjukuu wangu, ili uweze kudumu kwenye mapenzi, unatakiwa kwanza usimchunguze kuku anakula nini.
Hapo hapo nisimchunguze kuku anakula nini, unamaanisha nini baba?
Nikiwa na maana kuwa mambo ya wanawake ni magumu, ukitaka kuyafuatilia yatakufanya uchanganyikiwe.
Kivipi?
Kwanza unatakiwa umgeuze kama ni ndugu yako au mdogo wako, ndio utaishi naye. Pili, hiyo sijui ndio simu ya mkeo, sio ya kwako, ni ya kwake. Kwa hiyo usipende kutaka kuichunguza ina nini. Hata kama unasikia inalia, msubiri mpaka mwenye aje aipokee.
Kwa hiyo baba, nataka kusema kwamba kwenye njia pia zinazofanya mahusiano yasidumu ni kwa sababu ya simu.
Simu
Kwa hiyo nikiheshimu simu ya mwenza wangu ni njia mojawapo ya kufanya mahusiano yangu yaongezeke muda.
yaongezeke na yadumu.
Baba mna akili. Nagusia pale pale, baba mna akili sana.
Wote ndo tulikuwa hivyo hivyo.
Aha. Hivi inaruhusiwa mtu ambaye kila mara anakukosea, kila mara anakukosea, unaruhusiwa kumwacha?
Utaoa wengi, kwa sababu ukimuona nyani amezeeka, jua kakwepa mishale mingi. Kwa hiyo inabidi uvumilivu uwe mkubwa ili muweze kudumu kwenye mapenzi yenu. Tofauti na hapo, utakusanya kijiji cha wanawake wote, utaona ni wabaya.
Baba, watu wa zamani mna akili bado. Baba, nashukuru kwa mawazo ulionipatia, msingi mkubwa wa maisha. Baba, naomba unipe tu wosia mmoja kabla sijaondoka.
Ukipata na wengine, naomba uwahusie niliyokuhusia leo, kuwa ukiona wazee wamezeeshana wanatembea mikongojo, ina maana mishale mingi wameikwepa.
Ndiye.
Usia wa mwisho, mjukuu wangu, usipende sana kusikiliza maneno ya pembeni kuhusu mke wako. Kama umekubali kuaminiana naye, aminiana naye. Hiyo dijitali yenu ya kutaka inalia simu yake na wewe ujue nani kampigia, ndio inasababisha ndoa nyingi zinakuwa ni fupi.
Baba, nimeshiba maneno yako baba. Nashukuru. Naomba uendelee kuwafundisha vijana bao na mimi nikaendelee na shughuli nyingine kwa sababu
Karibu tena. Sawa, unaona wengine wanasoma hapo, wengine unawaelekeza namna gani bao linavyokwenda.
ila bao lilikuwa linanogaga.
Karibu sana.
Asante baba.
Unaposikia neno ndoa ujue noma. Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza kusonya. Sijali nishauri nani. Okay, twende. Alinifundisha mapenzi kuniambia kuhusu kuoa, alionyesha staili za tendo ila sio maisha ya ndoa. Aliyesema ndoa ndoano, hivi mjinga ni nani? Kafanya nvue samaki kwenye bahari yenye tsunami. Kiziona picha za harusi najisikia vibaya, namwonea huruma padri pamoja na waimba kwaya. Yale mafunzo ya katekista eti yamepotea mazima, sadaka misa ya ndoa bora angewapa watoto yatima. Pole wasimamizi wa ndoa kwa ujinga mlosimamia, mngesimamia ukucha mngekuza hata familia. Kama ni pete nisharudisha kwa sonara, tayari nishavuta mpunga, nimerudisha nusu hasara. Kabla kuingia ndoani anakuwa kondoo usiyemjua, ila ukimweka ndani nyani anakuachia maboa. Marafiki, mashemeji ndo wanafiki nakwambia, wanaweza kufanya ulewe bila hata kukupa bia. Sasa.